Anazingua muongeze. Una uhakika ulichoongea ni cha kweli?
Mimi nimwambia ukweli, mnataka nini toka kwangu tena? Mimi nimwambia ukweli.
Tulifuatilia hilo jambo, tarudi baadaye.
Sasa tunaenda kulifuatilia hilo jambo. Kama umeongea uongo, hii ni trailer.
Ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Wewe mboi vipi?
Amna bro.
Amna kitu gani? Umetoka vipi? Mbona sikuelewelewe drone?
Ah bro, nilikuwa nakojoa. Nilikuwa najisaidia huko.
Njoo hapa tuongee vizuri, au sio? Vipi wewe kamera?
Ah ah.
Au wewe drone?
Hapana. Ah, bro, nilikuwa najisaidia kukojoa huko.
Ah, kumbe wewe unajikojoa wewe, kumbe ndo unajisaidiaga maskani, si ndio? Yaani asubuhi tunafika maskani nakuta kuna gogo limekatwa, kumbe wewe ndo unakata magogo hapa maskani, si ndio?
Ah ah, sio mimi.
Unajua kama makazi ya watu hapo.
Hapana bro, sio mimi, ni siku ya kwanza tu ndio.
Ndio siku ya kwanza eh? Na maana unajifunza, si ndio? Sikiliza bwana mdogo. Wait kwanza. Wait for a moment. Sasa bwana mdogo sikiliza. Nataka nikufunze kitu kimoja.
Hapa nani? Wewe paparazzi. Wewe Wewe shushushu.
Hapana.
Wewe mbea. Wewe Mange Kimambi. Oh Simba vipi babu vipi? Vipi?
Wa Simba.
Niaje inakuwaje sasa? Vipi babu?
Mbona unakiwasha familia nini?
Muda anakata gogo maskani.
Anakata gogo?
Wana
Alafu unajua muda mwingi sana meseji zinaingia katika simu yako. Yaani meseji zimekuwa nyingi nyingi nyingi. Sasa wewe muda wote unachatigi na akina nani?
Jamani. Jamani hata simu zisiingie message jamani, jamani nimeanza kuchunga. Ah, hapana. Ndio unichunga hivyo? Au ndio hivyo? Wala hata mna message mbaya.
Unajua kuna muda mwingine nikikutazama wewe ni mzuri. Alafu ni mzuri sana. Alafu kinachonifurahisha zaidi mwenye tunda lake yuko bize. Na ubiza wake sasa alivyokuwa naye anatumia akili mbili kama vile ndubila kuwili. Kaniita pale kwa jembe pale ambapo wanauzaga chipsi na bia pale nini. Akaniambia mke wangu nimemwacha nyumbani. Siku hizi niko bize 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 sana. Tafadhali mdogo wangu, naomba umwangalie.
Yaani wewe niangalie mimi. Amekosa tu kwa kabisa. Laiti angejua anayemkabidhi ndo mlaji. Aka, sijui angekufanya nini.
Subiri kwanza, kwenye mlaji hapo nakula gani?
Kama unajua unachokula. Unajua unachokula?
Sijui sasa, ningejua ningeuliza.
Hey. Unajua unachokula wewe jamani?
Najua. Nakula tunda la heaven.
Wala kaniambia yuko bize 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 sijui nini, nikaambia sawa, shauri yako mimi mbichi mbichi hapo atakulia wenzie.
Na mimi kaniambia nikulinde, kwa hapa ndo nishaanza kukulinda.
Hapa tunalindana.
Yeah.
Kwa namna hii. Hivi.
Wewe mwanangu Sikiliza mwanangu, mshikaji nimekuta na sura maskani, afu mimi sielewi mazingira kama vipi yani. Mwamba kama surura kama askari askari hivi yani. Mwamba kama paparazi hivi yani mwanangu. Na unaita ananiambia ati anajisaidia mwanangu. Kumbe ndio naye kutaga gogo huku mwanangu.
Mbona kama mlea tumemlea kinini kinini. Dogo, nipe kitu kwanza.
Anazingua familia huyu.
Unasikia?
Tukimkuta sasa hivi hapa tunamzingua kabisa.
Oa mwanangu nimemnyosha lakini oa nimemfundisha mwanangu. Sio kinyonge mwanangu. Au sio? Mwanangu. Na losto mwanangu. Wewe, huyu mwana sikiliza mwanangu, sio? Mimi nimechukua mazingira kama hivi mwanangu natokeza nini? Yaani kwa kimazingira nakuwa simuelewi. Anachora chora maskani mwanangu, mwisho wa siku mwanangu.
Ushakutola kwamba huyu inawezekana ni ngoko, huyu ni poti. Huyu sio hivyo, huyu lazima ni poti, huyu sio hivyo.
Lakini mwanangu hawatuwezi mwanangu. Sisi ni wanajeshi ambao hatuna nini?
Swege wake babu vipi?
Hatuelewi
Hii mechi vipi dogo? Mbona anaita tai wake hivyo eh?
Ipo mzigo nyingine
Au sio?
Oya wanangu, biashara imeenda fresh lakini
Lakini poa
fresh poa.
Wewe umepiga hela.
Dogo dogo
Piga hela
Uhakika Anakuja.
Dogo anakuja. Dogo anakuja.
Basi wanangu haina nini?
Dogo
Haina gwela. Wali na zilo ya Mungu.
Tunakubali.
Haipingwi kiaskari.
Mimi namtafuta nishamaki kubwa babake. Ni kubwa babake labda mimi na yeye, yeye na mimi. Mimi si ndo mimi ndo mwenyewe au sio?
Tuweza maskani basi mwanangu tukatule tukale vitu vyetu mwanangu na malosto kinyama mwanangu. Oya oya mwanangu. Shega mwanangu. Furubando wali nasi roho ya Mungu.
Tuingie maskani, tuingie maskani.
Babake sio na TB.
Barida.
Kumbe babake cheki mwanangu magogo yote hapo babake kumbe mshamba ndo anatitaga hapa mwanangu cheki. Lakini tunavuta hivyo hivyo kwa babake harufu hiyo ndo.
Nini? Bunduki? Haiwezekani. Mimi ninachokijua siku zote mapenzi hayajifichi. Mapenzi ni kitu fulani hivi amazing sana. Muda mwingine si lazima muenjoy mpaka mpitilize, lakini muda mwingine inatakiwa mfurahi mpaka mjimalize.
Sasa jichanganye. Jichanganye siku tumejisahau wenyewe mara vidapi mara vidapi mara huyu hapa. Si utafanyaje?
Subiri, na mimi nikwambie kwa jinsi nilivyochanganyikiwa kwako. Yaani unaweza kushangaa hata mbele yake nikapiga goti nikamwambia,
Usije ukathubutu. Unataka watuchinje.
Nitakwambia tu, will you marry me? Will you say yes or no?
Unajipa moyo saizi kwa sababu
Ila for sure. Kwa kuwa leo harudi basi tutalala wote.
Kwangu kwako. Chumbani kwangu kwako.
Kwangu mimi.
Njoo kwake uone.
Kuna pididi wewe.
Hapo ni kaka yako.
Wewe sio poa. Na mapenzi yanaga
Yaani ni kakako afu anakuja anakuambia mdogo wangu, mkalete yale mafuta yale. Si utafanyaje?
Tena mimi na wewe tunapenda kujitetea. Mimi najua tu lazima utalia kwa ajili yangu.
Mimi samehe mume wangu. Hapana, wewe ni mdogo wako tu alikuwa ananidanganya danganya lakini hatujafanya chochote. We, mara papa.
Hawezi kufanya hivyo. Sema kama tutalala wote haina shida.
Lakini wewe umeniweza. Unachanganya. Ukichanganya na kakako venyewe ndio kwa mzepe mzepe basi mwenzo ndio ishakufa ishaoza.
Sio nimekuweza tu na nimekupatia.
Hilo liweza kujisifu.
Kayageuza mapenzi kama sarafu, aishi kama vocha kwa nguruwe. Nyumbani heshima hakuna, hata furaha hakuna.
Dadi, Unajua Landi na stock kubwa sana mzigo.
Niambie.
Lakini kuna jambo moja linanishangaza sana na linanishtua.
Kitu gani tena?
Sijamuona Junior sasa hivi napata siku ya 4. Na sijui ana shida gani, maana si kawaida ya Junior kutopatikana.
Unajua kwa jinsi nilivyomuona siku ya kwanza, yule ni kijana. Sasa unajua vijana wanakuwa na mambo mengi. Inawezekana pengine labda kuna kazi nyingine kapata, labda kaamua asikwambie wewe. Unajua mtu anaweza kana kazi ya nje asikwambie, au kapata mshangazi umemfungia. Ni vitu vya vijana hivyo wanafanya. Sasa ukianza kuna nini namna hiyo,
Kwenye swala la shangazi sijui au kuwa na kazi nyingine Junior, mimi nakataa kwa sababu ni mtu ambaye mimi namjua A to Z. Lakini kinachonishtua zaidi ni kwamba siku 4, siku 2 hizi alikuwa anapatikana, lakini hapokei.
Siku mbili hizi simu imezima kabisa. Hili ndio linalonipa shaka. Ana shida gani? Na si kawaida yake, hawezi kukaa siku moja hajanitafuta.
Yaani Vasta mdogo wangu. Jana si nikakutana na kile kidogo chake Mama Vivi kile cha kike cheupe. Kikanisimamisha, natoka tu kwa Mangi dukani na kunja hii kona kuja nyumbani. Kinaniambia, dada naomba usimame. Nikamwambia, he, nini shida? Eti kuna siku nimekuona jioni mmesimama na Baba Vivi ukutani. Kaambia hivi wewe, kwani kusimama na mtu ni shida? Eti na ole wako wewe unatoka na Baba Vivi, nitamwambia Mama Vivi. Nikamwambia sasa naomba unisikilize. Mimi ni kibongi. Huyo Baba Vivi kibongi. Haya, hiyo mechi tunapigaje?
Na mtoto.
We, sasa basi nikaona mwenzangu kina kama yani kama kinanitilia aibu hivi. Makofi, makofi. Nikaona watu nikasepa.
We dada, mbele ya watu. Sasa sikiliza. Mimi mwenyewe huyo huyo Vivi alinifuata, yule mwenye rangi ya dukani. Alinifuata akaniambia, nilikuona na wewe na baba Vivi. Yaani mimi sio mara ya kwanza. Sasa angejua baba Vivi mwenyewe hela zake. Nimekula. Hii suruali tulienda naye Manzese, kanunulia nguo zile mpya zote kanunulia.
Mama.
Ananiomba sasa tukutane. Mimi sasa leo tunaenda msibani. Leo tunaenda wapi? Nimekula.
Ila wewe tuache masia. Na kilivyo kifutu kinene kifupi. Mimi sio type zangu zile baba.
Sasa na mimi watu si wangeshangaa.
Nataka watu warefu warefu. Wembamba kidogo.
Dada mama. Sister sasa hizi. Hapa ndo kwa kina Dickson.
Okay, inawezekana kuna changamoto anazo, labda kuna vitu vingi sasa hivi. Sasa unajua, nikwambie kitu mtawa, ukianza kufocus Junior hapatikani, sivyo vitu unavyovisema na jinsi ulivyomwamini na kazi yenyewe jinsi ilivyo ni vitu tofauti. Na kama unavyojua kwenye hii kazi mimi mgeni, wewe ndo mwenyeji wangu, kila kitu mimi nakutizama wewe, najifunza kupitia wewe kila kitu. Sasa unavyoanza tena kuwa hivyo, hata mimi unanitia mashaka sasa. Ina maana watu unaofanya nao kazi kuwaamini.
Si kama simwamini, hapana, ila hizi evidence ndo zinanipa shida. Alafu kizingatia hii biashara yetu ambayo tunaifanya ni very risky. Muda wowote, wakati wowote natakiwa mtu uwe aware. Sasa mpaka sasa hivi siku 4 mzee, inanitisha hiyo unajua.
Usiwe na wasiwasi namna hiyo. Sasa unapokuwa na wasiwasi na mimi unanitia wasiwasi tena. Ukinitia wasiwasi mimi inakuwa mambo mengine tena hayo. Mimi nakuangalia wewe, wewe ndio kiongozi wangu na nielekeza kazi. Kila kitu napokea maelekezo kupitia wewe. Ina maana wewe na yeye mna muunganiko wa muda mrefu kidogo.
Ila sawa, subiri tuone.
Basi sawa. Sio na wasiwasi kiasi hicho ndugu yangu. Sawa.
Basi sawa, acha nikusikilize.
Ndio hujakosea.
Nimepita mitaa hapa chini nimemkuta Dickson amelala pale, sio amelewa, sio ana shida gani, lakini navyomwangalia amelewa, lakini jinsi mlivyo anaona anaharibia CV.
Amelalia mtaroni wapi?
Nimemwona mitaa hapa chini kalala mitaroni hapo. Yaani namuona yani sio kachafuka sio kafanyaje, lakini nimeona niwafikishie hii taarifa kwa sababu naona kama vile na familia yenu mlivyo amlinganii kabisa.
Dada, twende haraka haraka. Yaani ukute hata ameumia na watu wa saizi. Yaani hawaangaliagi mtu, yani hata kumgeuza. Ukute tu amemwacha na vya amechafuka. Kaka asante, tunakuja sasa hivi.
Vasta. Vasta, huo muda sina wa kwenda kumwangalia huyo Diki huko. Kumbuka amebeba hela zangu humu ndani, mimi nimehangaika hela za marejesho vikoba. Nimehangaika, nimezurura, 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 nimehangaika mpaka nimerudisha hela ya vikoba. Alafu sasa unaniambia kirahisi rahisi twende eti nikamwangalie. Kwanza usinitibue, umesikia?
Dada.
Ile hela nimeisotea sana ile hela.
Dada, lakini uhai wa Diki ni muhimu kuliko hiyo 10,000. Twende basi dada, jamani. Aya, akipata matatizo sisi ndo tutahukumiwa tena.
Bwana wewe, nishakwambia mimi na uchungu na hela zangu hapa. Nyinyi mnafikiri kutafuta hela kama ni rahisi mkatafuta na nyinyi bwana.
Dada, dada mimi nakuomba kama mdogo wako twende dada, please twende dadangu mzuri, twende, twende.
Nyumbani heshima hakuna, hata furaha hakuna. Familia mbaya isiyo na haya, kutwa heshima kukoseana. Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu.
Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua, na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma. Kuna muda